Kwa Singida bwana, mimi sitaki kujimaliza. Singida wana timu nzuri, yaani ukichukua mchezaji mmoja mmoja, kina Damaro Kamara, kina Elvis Rupia, kina Jonathan Sowah, Maruf Shakei, kina Kennedy Juma, kina Ayubu Lianga, waloko pale, ni timu na wachezaji wazuri. Golikipa wao Amasi Obasoji anaitwa mpaka national team ya Nigeria. Lakini wana benchi la ufundi lililo bora, Musa Ndo pamoja na kocha mkuu wake Miguel Gamondi, ambaye ana experience pia ya soka la Afrika na ameprove akiwa na Young Africans.
Gamondi.
Lakini kuna kitu ambacho as a club ina lack kwenye michuano hii ya klabu bingwa au ya shirikisho, wana lack experience, sawa.
Ya kombe shirikisho.
Na mpira wa Afrika uzoefu unamata, na kuna namna ya kuzicheza hizi mechi.
Uzoefu unamata sana.
Unaweza ukawa na timu bora lakini usiwe na namna bora ya kucheza mechi za klabu bingwa au mechi za shirikisho.
Hivi mnamaanisha nini hapo kwenye namna ya kuzicheza?
Ni maandalizi tu.
Namna ya kuzicheza kimbinu, kwa sababu kama Gamondi sikashacheza mpaka fainali yule. Hajafika fainali ya ndo robo ile.
Amefika na Yanga robo finali na tena kwa performance bora mno dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Tena ligi ya mabingwa. Sasa namna ya kucheza vipi unamaanisha?
Uongozi, namna ambavyo wataiandaa timu na kuandaa mazingira mazuri ya timu kuperform, wakati mpinzani yeye amekutana na mazingira fulani ambayo, yani sijui unanielewa hapo, najua utakuwa unanielewa, mimi sitaki kuongea sana Kicuba, lakini issue ya experience kwangu mimi naamini ni kitu ambacho kinaweza kikawaathiri sana Singida.
Unaongea Kicuba sana.
Alafu michuano ya shirikisho msimu huu haitokuwa michuano rahisi kwa sababu uwepo wa timu nyingi ambazo zinafanya vizuri na zimeinvest kuliko Singida Black Stars. Kaizer Chiefs safari hii atakuwepo kwenye shirikisho. Stellenbosch amerudi tena shirikisho. Zamalek yuko shirikisho. Al Masry yuko shirikisho.
Wydad.
Wydad Casablanca yuko shirikisho. Sawa. Zesco United wamerudi safari hii watakuwepo shirikisho. Hizo ni baadhi ya timu tu ambazo zitakuwepo shirikisho. Kwa